Furahika kwa siku ilotukuka, ulimwengu unang'aa kwa.
Na Makuraish. Ni nyumba ambayo hatakiwi yoyote kuikaribia nyumba ile. Ni nyumba ya watu wema watatu wakiongozwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi, kisha ndugu yake Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na mkewe Bwana Mtume Khadijatul Kubra salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Ni nyumba ambayo inachukiwa na watu, hakuna mtu anayeruhusiwa kuisogelea nyumba ile, kwa sababu ni nyumba ambayo inatangaza la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ni nyumba ambayo hakuna anayeitamani kuisogelea, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ali ni maskini na ni yatima. Amemuoa mwanamke ambaye alikuwa akiheshimiwa, Bibi Khadija alaiha afdalu salatu wassalam. Ni nyumba ambayo inatengwa kwa mazingira haya, nyumba ambayo Bwana Mtume pamoja na mke wake Bibi Khadija wamejaa huzuni baada ya watoto kadhaa aliyowazaa Bibi Khadija kupitia kwa mume wake Bwana Mtume. Watoto wale wamefariki wakiwa bado ni wadogo. Kila akitoka nje akitembea, akiwa mitaani, akienda sokoni, anaitwa ni abtar. Yeye amekatikiwa na kizazi, hana mtoto, watu wanamcheka Makuraishi wa Maka. Kwa hiyo kila akipita anazomewa Bwana Mtume, na akiitwa jina la aina hii, na akiambiwa kazi yake yote anayeifanya ya kuwalingania watu waje katika tauhidi ni kazi ya muda mfupi. Baada ya kufariki kwake hakuna atakayeiendeleza kazi ile. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wakimcheka katika hali ya aina hiyo. Kwanza ni yatima, amemuoa bibi kizee ambayo ni Khadija, na kisha watoto wanaoruzukiwa kupitia kwa mwanamke huyu ambaye wanamuona ni mzee, watoto wale wanafariki wakiwa katika umri uliokuwa mdogo. Na ni katika mazingira ambayo Bibi Khadija, tajiri mkubwa ambaye ndiyo wa kwanza kujenga nyumba ya ghorofa katika mji wa Makka, mali zake zinazidi kwisha kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimsaidia mume wake katika mali nyingi alizokuwa nazo na kuwasaidia masahaba ambao walikuwa wakisilimu wakitoka katika mazingira ya utumwa. Kwa hiyo mali tayari zinapungua. Kwa hiyo hali ya Makuraish ya kumcheka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hali ile ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hakuna yoyote ambaye anaipenda nyumba ile isipokuwa ni wachache katika maswahaba wa Bwana Mtume ambao vile vile walikuwa wanaingia kwa kuogopa, ili wasije wakatengwa na Makuraish, wasije wakauliwa na matajiri wa Kikuraish washirikina wa Maka. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya hofu sana katika mazingira ya aina hiyo, katika nyumba hiyo iliyojaa huzuni, nyumba ambayo imejaa kilio kwa misiba ya watoto wadogo mara kwa mara, katika nyumba ambayo mali zake zinazidi kwisha kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo ina kilio na ina huzuni namna hii. Siku moja akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amekaa pamoja na mke wake Bibi Khadija nje ya nyumba yake, akifikiria na kutafakar na kutizama namna ya kuendesha dawa na kuwalingania washirikina hawa ambayo ni makatili kiasi kile, akiwa amekaa katika hali ya aina hiyo, idh habata alayhi Jibrailu alayhi salam fanadahu ya Muhammad. Wakati Bwana Mtume amekaa katika mazingira hayo, Akiwa na huzuni na mke wake, hali ni tete katika mji mtukufu wa Maka, watoto wamefariki, mali ndiyo hivyo, hali ni mbaya, wanatengwa na matajiri kiasi ambacho haruhusiwi yoyote kwenda kumuuzia chochote Mtume, wala yeye haruhusiwi kwenda kufanya biashara na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni hali ambayo imejaa huzuni. Wakati amekaa katika mazingira hayo, anateremka malaika Jibril alayhi salam na anamwita, ewe Muhammad, al-aliyul a'la, al-aliyul a'la yakrau alayka salam, Mwenyezi Mungu mtukufu anakusalimia ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ilikuwa ni kama furaha imeingia katika moyo, ni furaha imeingia katika nyumba hii ya Bwana Mtume na katika nafsi yake, kuona anakuja rafiki yake Jibrailu alayhi salam na anampa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume akafurahi kuendewa na rafiki yake Jibrailu alayhi salam, lakini ghafla furaha ile ikakatika tena. Baada ya nini? Baada ya malaika Jibrilu alayhi salam kumwambia wa huwa yaamuruka an ta'tazilu Khadija 40 sabaha, kuwa Mwenyezi Mungu anakupa salamu lakini anakutaka umuhame mke wako Bibi Khadija, utoke katika nyumba yako kwa siku 40, usiikaribie nyumba yako. Hii ilikuwa ni huzuni. Bibi Khadija hali yake ni mbaya katika mazingira ya aina hiyo, na mme wake ndiye anazomewa akipita barabarani, akitupiwa matakataka na akitukanwa, akiitwa ni mchawi, akiitwa ni mwenda wazimu, akipewa majina yote yaliyokuwa mabaya. Nyumba ambayo imejaa huzuni kwa uchache kuwepo kwa Bwana Mtume na mke wake, huenda wakazungumza na akamlewaza mke wake Bibi Khadija, lakini anaambiwa amuhame mke wake kwa siku 40. Hali hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama vile anamueleza Bibi Khadija au anafikiria namna ya kumweleza Bibi Khadija na kumuuliza malaika Jibril, kuanzia wakati gani mimi nitoke katika nyumba yangu na nisikaribie, nimwache mke wangu akiwa peke yake kwa siku 40. Na mazingira ndiyo haya ya huzuni namna hii. Malaika alayhi salam anamwambia, unatakiwa hapa ulipo hata usiingie ndani, ondoka moja kwa moja umuhame mke wako Bibi Khadija kwa siku 40. Hili jambo lilikuwa ni zito, lakini ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alichokifanya Bwana Mtume ni kumpa habari mke wake Khadija alayha salam ya kuwa ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niondoke katika nyumba hii. Kisha baada ya hapo akampa maelekezo, ewe mke wangu, pindi unapoingia usiku na kuomba uingie ndani na ufunge milango yako vizuri, kwa sababu ya hali ile ilivyokuwa mbaya, hasa Makuraishi labda wasijue kuwa katika nyumba hii ambayo wao wanaichukia sana, wanaichukia nyumba ile, wasije wakagundua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali hayuko katika nyumba ile. Akamwambia, usiku ukiingia, basi na kuomba ufunge milango na utulie ndani na umswalie Mwenyezi Mungu, yani umsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda Mwenyezi Mungu analo jambo ambalo anataka kulifanya baina yetu sisi. Maneno haya ya Bwana Mtume yakamtoa machozi mke wake, kuwa siku 40 sitomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mazingira haya. Lakini kwa sababu Bibi Khadija ni mu'min, ni mwanamke ambaye kamkubali Bwana Mtume toka mwanzo, hata kabla ya kupewa utume, ndiye aliyokubali kuolewa na yatima, ndiye aliyokubali kuolewa na maskini yule, ndiye aliyokubali kuolewa na mtu ambaye hakuwa na chochote kile, pamoja na kutengwa na wanawake wote na Makuraish, Baada ya kuolewa kwake. Lakini Bibi Khadija hakujali, kwa sababu alichokiona kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni tunu, ni heshima, ni utukufu. Anaolewa na mbora wa viumbe vyote ambaye ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume akaihama nyumba yake na akaenda katika nyumba ya Fatima binti Asad, akawa kule na akawa anafunga usiku na mchana Bwana Mtume, na huku anamuomba Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mke wake Bibi Khadija naye akawa katika mazingira hayo ya kufunga na kumsalia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ilipofika siku 40. Ilipofika siku ya 40, Malaika Jibrilu alayhi salam akateremka tena kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akampa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu anakutaka katika usiku huu, katika funga yako hii, upate futari ya chakula ambacho yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Hiyo ndiyo hali ilivyokuwa. Bila shaka riwaya ziko ndefu hapa na muda wetu ni mfupi, lakini kwa ufupi malaika Jibril alayhi salam akamweleza hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alipoambiwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, furaha kwa uchache ikamwijilia. Baada ya hapo akateremka malaika wengine ambayo ni Mikail na malaika Israfil, kila mmoja amebeba chakula kile kutoka peponi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine amebeba chakula na mwingine amebeba chombo cha maji kwa ajili ya kumnawisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na mwingine amebeba kitambaa cheupe kwa ajili ya kujifutia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akaenda Bwana Mtume mpaka katika nyumba ya mke wake Bibi Khadija. Alipofika na vyakula vile tayari, malaika watatu hawa wamemfikishia Bwana Mtume chakula kile kama ilivyokuwa kawaida yake. Hawezi kula bila ya kumuita ndugu yake Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akamwita Ali, malaika Jibril akamzuia, akamwambia chakula hiki ni haramu mtu mwingine kula, ni wewe peke yako Mtume. Hiki si chakula cha Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Pamoja na heshima zote kwa imamu wetu Ali ibn Abi Talib, ambayo yeye na Bwana Mtume ni abawahu hadhihi umma. Imamu Ali pamoja na Bwana Mtume ndiyo baba wa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika chakula hiki, ewe Mtume, ni chakula chako peke yako. Bwana Mtume akala chakula kile, vikabaki baki baadhi ya mabaki. Inasemekana hata vile vilivyodondoka malaika watatu hawa waliokota, hakuna kilichoachwa pale, hata yale maji yalionawa Bwana Mtume, kwa sababu vyote vimetoka peponi, vyote vilirudishwa. Baada ya kufuturu Bwana Mtume akataka kusimama kwa ajili ya kuswali, asali sala ya magharib, sala ya magharib, sala ya faradhi ya wajib. Aliposimama kwa ajili ya ibada hiyo, Malaikatu Jibrilu alayhi salam anamwambia, ya Muhammad, as-salatu muharramatun fi hadha alwaqt. Ewe Muhammad sallallahu alayhi wa ali, sala ni haramu kwako wewe katika wakati huu, hutakiwi kuswali katika wakati huu. Baada ya hiki chakula huruhusiwi kuswali sala ya faradhi.
Na muda wake umeshafika, lakini anaambiwa as-salatu muharramatun, sala ni haramu kwako wewe wakati huu. Nini anachotakiwa? Anaambiwa nenda katika nyumba ya Bibi Khadija haraka sana. Na kweli Bwana Mtume alipokwenda katika nyumba ya Bibi Khadija wakakutana. Wakati ule ule Bibi Khadija anasema nikahisi uzito katika tumbo langu.
Salatu ala Muhammad.
Tizama, kaumbwa Fatima Zahra kutokana na chakula cha aina hiyo ambacho hakikuingiliwa na kitu kingine hapa katikati, hata vitu vya faradhi, hata ile sala ya magharibi ambayo tumeshaizungumza katika aya hafidhu ala salawati wa salati alwusta, namna wanavyosema mufassirin, sala ile ya kati ni sala ya magharibi, ni sala yenye rakaa tatu, na sala ile kwa mujibu wa riwaya za Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni sala ya Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ndio maana muda ule wa kwenda magharibi kuna dua na kuna sala ya Bibi Fatima ni mustahabu kuifanya, na ni muda ambayo umekuwa ni makuruhu hata kupumzika na kulala, kwa sababu ni muda wa kukaa na ni muda wa kukubalika dua kwa haraka sana, ule muda wa kuingia magharibi, kwa sababu unaitwa ni wakati wa Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, na ambayo Waislamu na wafuasi wa Fatima muda ule wa magharibi hamtakiwi kuupoteza. Ndio muda ambao Mwenyezi Mungu anakubali amali za waja wake kwa haraka sana kupitia kwa Fatima Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Hiyo ndio sala ya Bibi Fatima Zahra. Na katika riwaya ambayo inasema hayya ala khairil amal, njooni katika matendo mema, njooni katika matendo ya khair. Kwa mujibu wa riwaya ya Imamu Sadiq, hii hayya ala khairil amal ni Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, pamoja na watoto wake maimamu wote wanaofuata waliozaliwa kutoka katika tumbo la Fatima Zahra. Ndio maana unaona hayya ala khairil amal imekuwa ni mwiba mkali sana kwa Bani Umayya. Ndio maana kitendo hiki kimefutwa katika adhana, ni cha Fatima na Hasan wal Hussein na maimamu mpaka Imamu al-Hujjatul Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio muda ambao Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Ewe Muhammad, wakati huu ndio Mwenyezi Mungu anataka kukupa kitu utakachoridhika nacho, huzuni zote zitafutika, kilio, matatizo yote, kuitwa wewe ni abtar uliokatikiwa na kizazi, mwisho wake ndio huu muda huu. Nenda katika nyumba ya Bibi Khadija ili upate wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Na ndikawa kwa umma wa Bwana Mtume kwa wakati ule, utakapoyatekeleza vizuri kwa mapenzi ya kumpenda Fatima, ndio naingia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Hali zetu ni ngumu, tunahitaji kuridhika na kufurahi na maisha haya ya duniani. Sio kila siku kilio, sio kila siku huzuni. Vitu vyote hivi vina mwisho wake, na mwisho wake ni kuangalia nyakati zile alizotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haukuambiwa muda ule ni makuruhu, ule muda wa kuingia magharibi ni makuruhu kulala tena, hata katika shughuli zingine zikawa hazipendezi ukazifanya katika muda ule. Ni muda wa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibada nzuri zaidi katika muda ule ni kufanya tasbihatu Zahra alaiha afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kweli katika wakati wa aina hiyo ndio Bwana Mtume akapewa zawadi yake aliyoridhika, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Muda ule ndio Bwana Mtume anapewa Kauthar, anampewa Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Toka kipindi kile cha mwanzo, baada ya ujauzito ule, tayari nyumba ya Bwana Mtume ikaingia furaha na ikaingia faraja kabla hata ya kuzaliwa kwake. Ndio ni binti ambaye alikuwa hata akimsemesha mama yake akiwa bado ni janini, akiwa bado ni kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo, akimlewaza na kumsemesha mama yake Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamu alaiha. Baada anapoingiwa na huzuni, ameachwa na Bwana Mtume. Mtume amekwenda katika vita, ameachwa Bibi Khadija, binti huyu aliyoko katika tumbo la mama yake, anamsemesha, anamwambia baba yuko katika hali nzuri, usihuzunike mama yangu. Huu ni muujiza mkubwa. Ndio wala saufa yutika rabbuka fatarudwa, ndio Kauthar, ndio zawadi pekee aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hata siku ile walipokuja Makuraish, baada ya kuona dawa ya Bwana Mtume imekuwa ni kubwa, inaenea katika maeneo yale, wakataka kuja kumtega Bwana Mtume kwa kumtaka afanye mambo mazito mazito ambayo wao wanafikiria huenda akayashindwa. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na mke wake Bibi Khadija pamoja na Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Akiwa amekaa, likaja kundi kubwa la Makuraish, tena wale wakubwa wakubwa, wakamkuta Bwana Mtume amekaa, wakamwambia, ewe Muhammad, unajidai wewe ni mtume, umetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kama wewe ni mtume, tunakuomba uamrishe mti ule utoke mahala pake na uje hapa na uje utamke shahada mbili, ukiri kuwa wewe ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Jambo hili lilikuwa ni zito na mtu likuwepo. Taban, hiyo ni katika baadhi ya wanahistoria wanavyoandika. Mti ule ni mkubwa, uko mbele ya nyumba ile, na inasemekana mti ule ulikuwa uko mbali, sio kuwa uko karibu na nyumba ya Bwana Mtume. Ni mti ambayo unaashiria mti ule kule ung'oke, utembee mpaka hapa na uje ukiri kuwa wewe ni mtume kweli. Lilikuwa ni jambo zito. Bibi Khadija akaingiwa na huzuni, akaona hii itakuwaje muujiza huu wa mti ule ulioko kule ung'oke na utembee mpaka hapa uje utamke na ukiri kuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu. Binti Fatima Zahra akiwa bado ni kiumbe kilichoko tumboni mwa mama yake, kikamsemesha, kikamwambia, mama yangu, usisikitike wala usihuzunike, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mti ule utakujwa pindi utakapoitwa na baba yangu mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Tizama namna anavyowalewaza. Na kweli mti ule ukang'oka, ukaja, ukatamka, ukarudi mahala pake. Ni kitu ambacho ukikifikiria katika elimu zote za sasa hivi unaona haingii akilini, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo au chochote ambacho hakiingii akilini. Na kwa baraka ya mtume na kwa baraka ya watu wa nyumbani kwake, ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kila kitu kinakuwa. Mti ule ulitoka na ukaja mpaka pale, lakini ni Bibi Khadija ndiye anemlewaza na kumwambia mama yake, usihofu, mti ule utakuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli hilo tukio likatokea, ndiye akawa Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha ni sirrullahul mustauda, ni siri ya Mwenyezi Mungu ambayo imekaa imejificha, hatujamfahamu Fatima. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ma arafaki illa Allah wa ana, ewe Fatima, hakuna aliyokufahamu wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu na mimi baba yako ndio tunayekufahamu wewe Fatima Zahra. Sote hatumjui Fatima Zahra. Yatosha sisi kusema ndiyo zawadi pekee kubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi ile ni Fatima Zahra. Ndio maana Bwana Mtume vile vile akasema Fatimatu ruhi allati baina janbai, ni roho yangu iliyoko pembezoni mwangu. Fatima ni roho ya Bwana Mtume. Na Bwana Mtume alipoitamka aya hii akiwaeleza masahaba wake, ambayo haina ikhtilafu kwa Waislamu wote kuwa Fatima ni roho iliyoko pembezoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wakataka kumuhoji ikoje koje hiyo roho yenyewe. Bwana Mtume akawasomea aya hii, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho. Bwana Mtume anaambiwa qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Yani masala ya roho kuijua namna ilivyo, hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulichopewa sisi ni kidogo. Tizama, hiyo ndio aya inaambatana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad kuhusiana na Fatima Zahra. Ndio maana tukasoma Allahumma bihaqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawdi'a fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmu. Tunaiomba dua hii, na ni katika dua inapendeza sana kila mwenye tatizo lake asiache kuisoma dua hii asubuhi na jioni, japo kuwa mara 7 kila siku. Asubuhi mara 7, unapotoka nyumbani kwako isome, unapoingia katika nyumba yako isome, unapoelekea katika shughuli zako, umefanikiwa haujafanikiwa, umepata mtihani wenye kukuhuzunisha au umepata mtihani wenye kukufurahisha, soma dua hii ambayo ni nyepesi sana. Ni dua ambayo inaweka nuru katika matendo yako na katika uso wako na katika shughuli zako zote zinakuwa ni njema. Bihaqi Fatima Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Fatima Zahra, huyo ndio binti ambayo tumekaa hapa kwa ajili ya kufurahia mazazi yake. Fatima Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, ile nuru yake ni nuru ambayo iliumbwa kabla ya viumbe vingine vyote kuumbwa, imeenda sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahlu baiti zake salawatullahi wa salamuhu alaiha, kama lilivyo jina lake Zahara. Alipoulizwa mmoja wa maimamu, lima sumiyatu Zahara bizahara, kwa sababu gani Zahara ameitwa kwa jina hili la Zahara? Kasema lianna Allah ta'ala khalaqaha min nuri azamatihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na nuru yake. Zahara ni kitu chenye kutoa nuru. Kisha akaendelea katika riwaya ndefu hii akasema, au ikaelezea kisa chake siku moja, ili Mwenyezi Mungu. Hapa kuna jambo la muhimu sana, fahamu ya kuwa Mungu anapotaka kuumba mtume au maimamu au kiongozi wa aina yoyote ile, huwa anaumbwa baada ya tukio moja zito sana kutokea kwa ajili ya kuwafahamisha ulimwengu wote. Hiyo ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu. Uweze ukakuta mtume amekuja haraka haraka hivi bila watu kujua alikotokea. Mara nyingi kuna matukio mazito sana ya watu kujiuliza ni nini kilichotokea, ndipo hapa anapotokea mtume. Anzia Adam, njoo kwa Nabiullahi Musa kwenda kutupiwa katika bahari, akawekwa katika kisanduku kile, njoo kwa Nabiullahi Isa, njoo kwa Nabiullahi Ibrahim, njoo kwa mitume wote. Hali kadhalika maimamu wetu na Fatima Zahra ni vile vile. Mwenyezi Mungu alipotaka kuonyesha Fatima Zahra, lau wasingekuwa yeye wasingeumbwa vingine vyote, namna ninavyosema hadithi Al-Kisa, kuwa wakati ule alileta ukungu mzito sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alileta wakati ule kabla binadamu hajakuwepo, bado hajaumbwa, akaleta mawingu mazito sana kiasi ambacho mpaka malaika wakawa wanaona giza, hawaoni chochote. Hali hii iliwapatia hali ngumu kidogo malaika. Hali imetanda, imekuwa ni ya giza sana, wakawa wanajiuliza na kumuuliza Mwenyezi Mungu, kuna nini hapa? Baada ya kujiuliza kwa muda mrefu, ndani ya mawingu yale mazito ndiyo ikachomoza nuru ya Fatima Zahra. Wote wakapata mwanga na wakajiuliza na kumuuliza Mwenyezi Mungu, hii nuru iliyochomoza katika mawingu mazito haya ni nuru gani? Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia ni nuru ya binti atakayezaliwa na mtume wangu wa mwisho ambayo ni Fatima Zahra, ndiye atakayekuwa ni mama wa maimamu wa kuongoza umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hiyo ni riwaya inayokubalika kwa Waislamu wote. Akielezea hivyo, ni hadithi ambayo haijapingwa na Muislamu wa aina yoyote kuwa Fatima Zahra ni ile nuru yake ilitokea na malaika wakafahamishwa hivyo, na mitume wote waliokuja walifahamishwa kuhusiana na nuru hii ya Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana kuitwa Zahara maana yake ni nuru ambayo inatokea. Nuru ile haina giza hata kidogo, na ndio wapenzi wa Fatima Zahra watakapotambulika siku ya Kiyama kwa nuru ile ya Fatima Zahra, kwa wale ambao wanampenda kwa dhati binti huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, watakuwa katika mazingira ya aina hiyo. Binti ambaye alikuwa akifanana na Bwana Mtume kimwenendo na hata kitabia na kimazungumzo, namna anavyotueleza Bibi Aisha radhiyallahu anha anapoulizwa kuhusiana na Fatima, anasema nitamzungumzaje Fatima ambaye alikuwa akifanana na baba yake Mtume kimazungumzo? Akizungumza ni kama anazungumza Bwana Mtume, akitembea ni kama anatembea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tabia yake ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maneno ya Bibi Aisha radhiyallahu anha akimwelezea Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, na akasema atakayempenda ni kama vile amempenda Mtume. Maneno ya Aisha, atakayempenda ni kama vile umempenda Bwana Mtume, atakayefuata mwenendo wake ni kama vile amefuata mwenendo wa Bwana Mtume, na atakayemsikiliza Fatima ni kama vile amemsikiliza Mtume. Maneno ya Bibi Aisha, ndugu zangu, anasema hivyo. Ya kwa hiyo tunaposherehekea na kufurahia mazazi ya binti huyu, tunasherehekea Uislamu, tunamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunasherehekea tabia njema, tunasherehekea uadilifu, tunasherehekea maadili mema, tunasherehekea kila jambo jema ambalo ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake tushikamane nayo, na ndio tunaepuka yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake tunasherehekea kuingia peponi na tunasherehekea kuwekwa mbali na Jahannam. Ndio maana akaitwa Fatima Zahra, lianna Allah azza wa jalla fatama man ahabbaha minan nar. Kuitwa Fatima kwa sababu wapenzi wake wamewekwa mbali na moto wa Jahannam. Hiyo ni furaha tosha, hiyo inatosha. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Harakati zetu zote hapa duniani, kubwa tunachokitaka kwa hali yetu ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufurahi kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maneno ambayo anatueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Fatima amekuwa ni mkombozi wa wanawake wote duniani, ndio amekuwa ni sayyidatu nisa'il alamina min al-awwalina wal akhirin, ndio binti pekee wa kuigwa, na ndio maana maulama wetu wakatangaza siku ya kuzaliwa Bibi Fatima iwe ni siku ya mwanamke duniani. Ndio mwanamke wa kuigwa. Mwanamke atakapoishi na akamtambua Fatima Zahra, heshima ya mwanamke inaongezeka. Leo hii tulipomwacha Fatima Zahra, wala hatumkumbuki Fatima Zahra, watu wametafuta sampuli tofauti tofauti za kumpeleka mwanamke namna wanavyotaka. Ndio maana akawa mwanamke tena ni bidhaa ambayo haina thamani hata kidogo katika maisha ya hapa duniani. Hali hii ni ile hali ya ujahilia kabla ya kuja kwa Bwana Mtume, wakati mwanamke hakuwa na thamani hata kidogo, akidharauliwa, tena akiuliwa akiwa bado mtoto mdogo, akiteswa, hana thamani hata kidogo mwanamke yule. Ulimwengu mzima ulimchukulia mwanamke katika mazingira hayo, hana thamani hata kidogo. Hali ile iliondoshwa na Bwana Mtume baada ya kuwa na binti yake Fatima Zahra. Lakini na sisi tulipomwacha Fatima Zahra tukarudi tena katika jahilia ule. Leo mwanamke tena hana thamani. Thamani ya mwanamke leo hii anaonekana na thamani pale anapoacha hijabu. Ni maajabu yaliyoje! Akatembea kama ng'ombe, akatembea kama mbuzi, kama kondoo, akatembea kama bata. Ukaona ni bata namna anavyokuwa mchafu katika maji machafu, ukimtizama huwezi kumla bata wa aina hiyo. Ndio mwanamke yule akatembezwa namna hiyo. Huenda tofauti, huyu mwanamke akapakaliwa mapoda na vipodozi vingine vikali vikali, akaonekana vile. Bata hatumpakai wala hatumuosha, anajiosha mwenyewe na maji yale uchafu. Ndio tofauti iliyoko ni hiyo. Lakini mwanamke amekuwa ni bidhaa ambayo haina thamani tena, mpaka katika violeo, hata ukienda katika choo hizi za kulipia ili watu wakaingia katika ile choo walipe, aweko mwanamke aliyoko uchi pale, ndio watu wanaenda kuingia katika choo kile. Biashara zote imekuwa hivyo, mpaka kwenye malapa sasa ya kuingilia chooni inawekwa picha ya mwanamke aliyokuwa uchi, ndio watu wanayanunua, wanayakanyaga barabarani na chooni. Hana tena ile thamani. Mwanamke amepotezwa, hana tena thamani. Ndio maana hakuna ndoa tena, hazidumu. Ndoa zimekuwa zina mitihani tena, hakuna. Itakuwaje ndoa yenye faida ikiwa Fatima Zahra hajawa ni mfano wa kuigwa? Ikiwa Fatima Zahra hayuko katika vifua vya wake zetu, vifua vya watoto wetu wa kike na wanaume, hayuko tena Fatima, ndoa itakuwaje? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda yatapatikana vipi ikiwa hauna Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha? Hali hii imefikia mpaka ndoa, ikiwa mtu anaingia katika ndoa unampa pole, humpi hongera, unampa pole, yani ni kuwa anaingia katika matatizo, na kweli anaingia katika matatizo. Hakuna tena haki za mwanamume wala haki za mwanamke. Vyote hivi vitu vyote hivi vimeshajichanganya, imekuwa ni kitu kimoja, kila mmoja anafanya kivyake. Ile aya ya Mwenyezi Mungu inaelezea kuwa inna sa'yakum la shatta, harakati zenu kila mmoja anaye maumbile yake, mwanamume yuko na mambo yake na mwanamke yuko na mambo yake, hayapo tena. Hali hii hakuna maelewano katika ndoa. Ndio maana ndoa nyingi ziko katika hali ya aina hiyo, hata kama alivyotueleza Sheikh Muhajiri siku moja alipokuwa anatoa mawaidha kuzungumzia matatizo mengi yaliyoko katika ndoa, akiwahutubia waumini, akawaambia nani ambayo hana matatizo ndani ya ndoa yake, hana matatizo? Nyinyi katika wote mliokaa hapa, wengi wao walikuwa ni watu waliooa, watu wazima, wote mlioko hapa, nani ambaye hana matatizo katika ndoa yake? Yaani yule ambaye ana matatizo na ndoa yake asimame.
Kundi lote lile la waumini wote walisimama pale, wote wakasimama isipokuwa mtu mmoja alikuwa amekaa. Sheikh akasema, alhamdulillah, nyinyi wote mko na matatizo katika ndoa zenu isipokuwa huyu mzee mmoja peke yake ndiye hana matatizo. Huyu mzee akamwambia, sio hivyo shekhe, mimi nilitamani sana nisimame, lakini usiku wa jana alinipiga na mwiko akanivunja mguu. Amenivunja, ndio maana nimeshindwa kusimama. Kwa ujumla wote waliokuwepo pale, wote wote, hakuna aliyopona na matatizo yale. Chanzo ni nini? Ni Fatima Zahra. Tumemweka kando, hatumfahamu. Waislamu wote miaka ya nyuma walikuwa wakisherehekea mazazi ya kuzaliwa Bibi Fatima. Hata tunaona ndoa za wazee zilidumu muda mrefu, hazisikiki kelele. Mwanamume anatambulika kuwa ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa ilikuwa inajulikana vizuri kivitendo. Mwanamume anajulikana ni mwanamume. Leo hata mwanamume akitoka nje ndio anajifanya kijogoo. Akianza kurudi nyumbani anatafuta aya za kusoma ili akaingie nyumbani, kwa sababu ni jahannam kule. Hata kuna mmoja alikuwa ananiambia, Sheikh, nifundishe aya nikiingia nyumbani nimlainishe mke wangu asilete maneno. Lakini akitoka nje la, yeye ni mzuri. Inakuwa kama yule mmoja ambaye vile vile amezungumza shekhe kuhusiana na sheitani anavyowazuia watu wasitoe zaka. Watu hawatoi zaka, hawajitolei. Akaelezea sheitani namna anavyozuia na matatizo yaliyoko, kila kitu. Akasema huyu mtu, mimi sheitani hawezi akanizuia kutoa zaka hata mara moja, nikiamua mimi zaka natoa. Ushekhe akamwambia, hebu jaribu, hebu nenda katoe. Akasema ngoja niende nyumbani sasa nikaichukue zaka niitoe ili uone sheitani mimi katika hili hanizuii. Akaenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, mke wake akamuona, vipi mume wangu, muda huu sio muda wako wa kurudi nyumbani. Akamwambia nimekuja kuchukua pesa ili nikatoe zaka. Mke yule akaanza kumwambia, mume wangu, si wenyewe hali mbaya, unataka uchukue tena hicho, kwa nini unajipendekeza pendekeza huko? Kaanza kumpa maneno, kampa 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 maneno, akamzuia. Jamaa hakuchukua ile pesa, na mke akamwambia ukichukua tu na mimi naenda kwetu. Hali ikawa ni ngumu, ikabidi mwanamume yule akarudi msikitini. Aliporudi akamkuta shekhe yule anaendelea na darasa lake, amekuja kiunyonge sana. Sasa shekhe anamuuliza, vipi, umepata hiyo zaka? Toa basi. Akasema sijaipata, sijaileta. Sasa shekhe akamwambia, si umeona shetani amekuzuia? Akamwambia shekhe, sio shetani huyu aliyenizuia, ni mama wa mashaitani. Huyu shetani wa kawaida huyu asingeniweza. Sasa mimi nimekumbana na mama yao hapa, namkusudia mke wake. Ndio hali halisi, ndio mazingira ambayo tunaishi nayo. Hali ile ni ngumu sana. Akitengamaa mwanamke, jamii yote inatengamaa. Mume anakuwa na furaha, dini inasonga mbele. Dini haiwezi kwenda bila ya wanawake. Shekhe hawezi akasomesha akatoa hutuba kama hakuna mawasiliano mazuri nyumbani. Hauwezi hata ukapata afya kama nyumbani hapajakaa vizuri. Kama ambavyo vile vile tunaambiwa, mmoja wa wanawake vile vile aliwaambia wanafunzi, shekhe akawauliza, hivi shekhe wenu vipi anavyotoa hutuba zake? Wale wanafunzi wakamsifu sana, wakamwambia shekhe anaongea vizuri sana, anatoa hutuba vizuri sana. Mke yule akamwambia, mimi ndiye namfundisha, mimi nyumbani ndio namfundisha. Sasa mama, wewe kweli unamfundisha shekhe? Sisi tunayo historia ya shekhe, amesoma hapa, amesoma hapa, amesoma hapa. Wewe mama hujasoma, hujui hata kusoma sura al-Fatiha. Anasema mimi ndio namfundisha. Hapa wanafunzi wakashangaa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Hawa wanafunzi wakambishia yule mama, lakini mama akawaambia, mkitaka kuamini kuwa mimi ndio namfundisha huyo shekhe wenu ambaye nyinyi mnamsifu, Ijumaa ijayo sitomwandikia hutuba ya Ijumaa, na mtaona atairudia ile ile Ijumaa iliyopita. Hapo ndio mtapata ushahidi kuwa mimi ndio namfundisha huyu shekhe wenu ambaye nyinyi mnajidai mnamsifu sifu. Wanafunzi wakamwambia tutaona mama. Wakaenda wakawa wanasubiria Ijumaa ifike. Siku ya Alhamisi shekhe ametoka msikitini anakuja sasa, kafika tu hivi, hata kabla hajafika akapokelewa na matusi na mke. Wewe unajifanya shekhe, lione lilivyo, libaya, lihuni, jinga, maneno. Akamwandama na maneno. Shekhe maneno haya akamshtua sana. Bwana, hatujagombana nini? Kila akisema yeye anapewa maneno mazito, matusi. Kila akienda kushika kitabu ile andaye hutuba, anaambia unajifanya unasoma nini? Hamna chochote unachosoma, hamna chochote unachosoma, ni mnafiki wewe. Maneno maneno mpaka usiku wa manane, shekhe usingizi ukampata, akaenda kalala. Akajitahidi labda asubuhi afanye ile mutala, asome, andae hutuba Ijumaa. Sasa mama anamuandama tuna maneno. Kisha akachukua lile karatasi ambayo shekhe alikuwa ameliweka katika kwenye mfuko wake wa Ijumaa iliyopita, akaliweka pale mezani. Shekhe hajaandaa kwa maneno yake. Muda wa sala ya Ijumaa ameshafika, shekhe hajaandaa hutuba. Sasa alichokifanya, akaambiwa na mke wake, chukua hiyo hiyo hutuba ukaisome, wewe ni mnafiki, hamna chochote. Sasa hajaandaa chochote, ikabidi achukue lile lile kweli karatasi ili akaisome. Amewekewa hapo na mke wake. Kakimbia haraka msikitini. Wanafunzi wamekaa wanasubiri. Mke alituahidi kuwa Ijumaa hii hatomfundisha huyu shekhe, ataisoma ile ile hutuba iliyopita. Ngoja tushuhudie kama ni kweli au la. Shekhe amekuja haraka haraka katika membari akaanza kuisoma ile ile hutuba iliyopita. Wanafunzi wakaamini kweli shekhe anafundishwa na mke wake. Lakini anafundishwaje bwana, mke hajasoma? Ilipomalizika wakarudi. Au shekhe aliporudi nyumbani akapokelewa vizuri sana na maneno mazuri, samahani mume wangu, kadha kadha kadha. Huyu nimeondoka na matusi, sasa nimerudi ananipokea vizuri, kuna nini? Akamwambia, nitaka kuonyesha wanafunzi wako kuwa nyumbani kukiwa hakuko salama, hakuna dini, hakuna ushehe kama nyumbani hakuko salama, wala hakuna maadili. Ndio haya tunayofundishwa na Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Salli ala Muhammad.
Fatima Zahra akikuridhia ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ahabbaha faqad ahabba Allah. Ukimpenda Fatima, Mungu amekupenda. Ni mwanamke ambaye imeambatanishwa radhi za Mwenyezi Mungu na yeye. Ni mwanamke ambaye alijitolea mengi sana katika Uislamu. Ndugu zangu, muda wetu ni mdogo sana, unaenda mbio, lakini tunasema Fatima Zahra, na leo ndio yameanza masiku ya kuzaliwa kwa Bibi Fatima Zahra. Tumsome mwanamke huyu Fatima Zahra ili tutengeneze ibada zetu, ili tutengeneze maisha yetu na tutengeneze ndoa zetu, kwa sababu ndoa ndio msingi wa mwanzo wa kutengeneza familia, kutengeneza jamii na kutengeneza Uislamu uliokuwa imara. Pakitetereka pale hakuna chochote tunachokitengeneza. Ndio maana Fatima Zahra na mume wake mwenyewe anamwambia Ali ibn Abi Talib wakati anaondoka, anafariki, kabla ya kufariki anamwambia, hivi niliwahi kukuudhi kwa neno au kwa tendo lolote? Ali anamwambia, wallahi halijawahi kutokea tukio baya la wewe kuniudhi mimi. Wewe ni Fatima Zahra binti Rasulillah, ambaye mtume alikuwa akimpenda. Kupatikana kwake ni tunda la peponi. Kuingia peponi ndio wa kwanza kuingia Fatima Zahra kabla ya kiumbe kingine chochote. Kisha wachague wale wanayempenda, waliokuwa wakimpenda, ingie nao katika pepo. Hujawahi kuniudhi. Mapenzi yale na maisha mazuri yale, ndio wakapata vizazi Al-Hasan wal Hussein, sayyida shababi ahli aljanna. Ndio wakapatikana wakina Zainab, wakina Umm Kulthum, Nani kama Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fatimatu Zahra imamu al-hujjatul muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, anasema mama yetu Fatima ni hoja kwetu sisi. Yaani maimamu wataulizwa kuhusiana na Fatima Zahra, ni hoja, na maimamu ni hoja kwetu sisi, lakini wao ni hoja yao ni nani? Ni Fatima Zahra. Anasema heshima zote kwa Bibi Fatima Zahra, ambayo mwanamke huyu namna tulivyomtupa toka anafariki kwake mpaka leo hii hatujui hata kaburi lake lilipo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haifahamiki kaburi lake. Amekufa katika hali ya maumivu makubwa kwa kuteswa na watu ambao wanasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fatima Zahra, binti anayependwa na Bwana Mtume. Mtume akitaka kwenda safari, nyumba ya mwisho kuiaga ni ya Fatima Zahra, na nyumba ya mwanzo pindi anapokuja kutoka safarini ni ya Fatima Zahra. Akiingia katika majlisi aliyokaa Bwana Mtume, Bwana Mtume anasimama anampisha binti yake akae sehemu anapokaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatima anayefanana na baba yake katika nyanja zote kama alivyosema Aisha radhiallahu anha. Kwa nini azikwe usiku? Na kwa nini azikwe na watu wachache? Ikawa Fatima Zahra hatumfahamu mpaka leo hii. Ndio maana hata tawassul kuhusu Fatima Zahra, watu ni wazito kuomba dua zao kuhusu Fatima Zahra. Soma visa mbalimbali vya watu waliopona, waliokidhiwa haja zao kupitia Fatima Zahra, tawassul kwa Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Muhammad.
We ita Fatima, ita mara saba Fatima, unaona miujiza mkubwa kwa kumpenda. Ndio maana ikawa hata ni makuruhu ukimzaa mtoto ukamuita Fatima, haipendezi ukamtukana au ukamchapa. Kwa kuheshimu tu jina, huenda akawa ni mtukutu kweli, akawa kweli hasikii, lakini kumchapa huku na mchapa unaita wewe Fatima, huku na mchapa, bora hata usiite hilo jina la Fatima wakati unamchapa, au wakati unamgombeza unamtukana vibaya vibaya. Sio ile hali ya kumkanya kawaida, kumwelimisha, hiyo sawa, lakini katika kejeli, maneno mabaya mabaya, anaitwa Fatima, ikawa ni makuruhu, vitu ambavyo havipendezi kwa heshima ya Fatima. Ikiwa jina tu kwa binti uliyomzaa wewe, kwa matatizo madogo madogo ya hapa ni makuruhu kumchapa. Je, Fatima Zahra kwenda kumpiga kofi mwenyewe Fatima Zahra itakuwaje? Mwenyewe ukampiga yeye mwenyewe, ukamchoma misumari yeye mwenyewe, ukamkimbia, ukamtukana Fatima Zahra, ukampuuza. Madhara yake ni makubwa sana. Wapenzi wa Fatima Zahra, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika ulimwengu huu. Tumtangaze Fatima Zahra, wanaume wote wamwige Fatima Zahra, wanawake wote wamwangalie na tumtangaze kwa wanawake, ili punguze uharibifu ulioko katika ulimwengu, na ili iweze kupunguza uhatari wanayetumiwa wanawake katika kuharibu ulimwengu huu namna ulivyo. Kila mahala leo hii ni ufuska, ni uharibifu mkubwa. Tena wanayefanya hivyo wengine wakajiita majina hayo ya kina Fatima, wakajiita majina matukufu ya Fatima Zahra, ya kina Zainab, wakawa katika hali ya aina hiyo. Bado tunalo jukumu kubwa sana la kumtangaza Fatima. Fatima Zahra hatakiwi kutangazwa katika eneo kadogo hivi msikitini, anatakiwa atangazwe ulimwenguni kote, kila mahala, matangazo mpaka barabarani, watu wamuige Fatima Zahra. Mabinti zetu wavae hijabu, mabinti zetu waswali, mabinti zetu wawe ni waumini waisome Qur'ani, mabinti zetu wawe na imani ya hali ya juu na mapenzi yao yawe ni mazuri kwa Bwana Mtume na Ahlul zake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya dhati Ya kumpenda Fatima Zahra. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirrin mustawdi'a fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuk. Nas'aluka Allahumma an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.